Sasa mtazamaji bwana, ule wakati ambao ulikuwa unausubiri sasa ndo umefika wa kuzungumzia bwana hiki ambacho nimekishika mkononi mwangu. Hii ni tuzo ambayo inaitwa Samia Celebrities and Companies Cup kutoka kwa Ali Saleh Kiba, President Crown Media, founder Samia Celebrities Companies Cup, Certificate of Appreciation. This certificate is proudly presented to Tuzo Majogoro Magesa Lucas Majogoro Lumumba. Hii ni tuzo ambayo imetoka kwa Alikiba. Shout out sana kwa Alikiba ambaye umeonyesha kujali na kuona mchango wa ma content creator ambao wanafanya poa sana kwenye gemu ya Bongo hapa nchini Tanzania. Sasa mzee wangu, watu wanatamani kujua, hebu ishike kwanza mzee wangu, sije wakajua ni ya kwangu. E bwana, hiyo ni tuzo yake, sio ya kwangu bwana, ni tuzo yake yeye mwenyewe Lumumba, baada ya kile kitendo cha kwa muda wa dakika 90 kwa mechi tatu, yani 90 90 90 mara tatu, ndio dakika ambazo alisimama huyu bwana. Sasa tunataka kujua bwana, ulijisikiaje bwana pale ambapo rais wa Crown Media Alikiba mwenyewe kukukabidhi tuzo hii?
Kwanza ukisema hivyo najisikia kulia. Sema tu Alikiba, ukisema rais yani unanifanya najisikia kulia.
President wa Crown Media Alikiba.
Story ndefu. Najisikia furaha sana, najisikia furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kupokea tuzo kwenye maisha yangu. Tuzo yoyote ile, hii ndio ni kitu ambacho yani hii ndio kitu ambacho inanipa nguvu mpaka sasa hivi. Na kitu kingine namshukuru sana Alikiba kwa kitu kama hichi, kwa kukaa akafikiria akaona kwamba dogo anafanya kitu pale. Kwa hiyo namshukuru sana. Nisitaki kuongea mengi nikatia neno nikaharibu. Kama unavyojua Tanzania tunazingua kwenye mazungumzo tu.
Yani hata huko mwenyewe alipo bwana, unajua mtu anapokufanyia kitu alafu unaonyesha ili kujali au kushukuru, wewe mwenyewe automatic, yani kama wewe ukiwa na mtoto alafu ukamletea labda gari au kiatu au nguo au zawadi, alafu asikwambie baba asante, automatically utajisikia vibaya kwamba mbona nimemletea hajasema asante. Sasa tunataka kufanya interview na wewe, kutaka utoe bwana hata shukrani za dhati kwa wale ile timu nzima. Mtazamaji, hiyo video unayoiona hapo, hao kina Alikamwe, Mwana FA, Alikiba mwenyewe, hao ni watu wazito, tunaweza tukasema hivyo. Na kwa ndugu yangu Lumumba imekuwa ni kitu kikubwa sana kwake watu kuonyesha kwamba wana tuseme yani sijui niseme yani wamepokea vizuri kile ambacho wamekifanya na kuona utofauti kwamba hata Tanzania pia tunaweza, kama kwenye michuano ya AFCON na wazungu wakaprove kweli Afrika wanaweza wakafanya kitu zaidi ya sisi au wazungu. Hata Tanzania, Lumumba ndugu yangu Magesa ameonyesha kwamba hata sisi Tanzania tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi hata wanavyofanya wenzetu huko duniani. Neno la mwisho mzee wangu tukiwa tunamaliza.
Naomba tu Watanzania wategemee makubwa kutoka kwangu. Wanitegemee kwa ukubwa, yani wale wategemee kumuona Nyerere kwa miaka yote kwenye ligi kuu na ligi zote ambazo zitafanyika hapa Bongo, na lakini pia kwenye ligi kubwa kubwa kama ligi za CAF, AFCON, kombe la dunia.
Kwa uzoto utakuwepo?
Yani mpaka kombe la dunia. Ndio maana nakwambia nitegemee kwa ukubwa. So bana, naomba niwakilishe Gen Z kwa content ambayo nitakuja nayo. Kwa hiyo sitaki niongee sana, nitaharibu.
Bwana amesema CAF, AFCON pamoja na kombe la dunia. Bwana, sisi timu nzima ya Junior Media, iwezekane isiwezekane, bwana tutamfuata Lumumba kokote atakokuwa, aende Morocco, aende sijui Marekani kwenye kombe la dunia, michuano yoyote ambayo atakuwepo, timu nzima ya Junior Media tutahakikisha tunakuwepo kukuonyesha kile ambacho bwana ndugu yangu Lumumba atakuwa. Sasa mzee wangu, kwa jina lako sasa hivi tunabadilisha jina kutoka kwenye Lumumba tunakuita Nyerere, au nickname yako itakuwaje sasa hivi?
Kuanzia Aprili 2 itaitwa Majogoro Lumumba Nyerere.
Majogoro Lumumba Nyerere
ndio jina ambalo litakuwa IG yangu na akaunti zangu zote.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi muonekano utabadilika au muonekano utakuwa ni ule ule? Maana sasa huu muonekano tayari ni wa mtu ambaye alishawahi kufanya kitu kwenye michuano ya AFCON kule Morocco.
Ya, lazima nivae kama Nyerere. Ni switch kama Nyerere, yani kuanzia mvi kila kitu. Mtaniona nimebadilika kwa kila kitu. Ndio maana nakwambia tegemeeni makubwa.
Outfit mzangu inabadilika.
Mpaka muonekano wa sura brother.
Kasoro sauti tu.
Yaani kasoro sauti. Kwa sababu salamu limeganda, sauti haitakuwa na maana sana.
Kwa hiyo unataka utuambie kwamba katika michuano ya mechi ya Simba na Azam kama sijakosea, ambayo itachezeka
Yeah, of course. uwanja wa Jenerali pale kama sikosei ni Mbweni pale Samuye.
Yeah.
Kwa hiyo dakika zote 90 mzee utakuwa unakuwepo pale. Sasa utakuwa umenyoosha mkono hivi au utakuwa una kifimbo hivi?
Na fimbo juu. Nitakuwa na kifimbo juu brother.
Yaani utakuwa na kifimbo umekishikilia hivi?
Sanamu la Nyerere. Wewe, sanamu la Nyerere lipo siku ya Dodoma, ulijui brother?
Nalifahamu.
Yeah, nitakuwa kama vile. So wategemee makubwa. Yaani wategemee kitu kizuri kutoka kwangu. Yeah.
Ndio hicho tu mzee wangu.
Yeah, of course.
Kwa kumalizia.
Nawapenda sana.
Mimi na mtazamaji au?
Yeah, wote nawapenda sana, wasiache kunifollow kwa sababu kilio changu kikubwa mimi ni followers. Instagram nipo nyuma sana. So Watanzania naombeni mnifollow. Mnifollow kwa moyo mmoja. YouTube yangu Majogoro TZ, Instagram ni Majogoro Lumumba, na TikTok huyo Majogoro, Instagram ni Facebook ni Gesa Majogoro.
Sasa mzee wangu, kuna mtu ambaye majina yako bwana hayo kwenye kuingiza pale inakuwa kama anapata ukakasi. Je, aingize jina la Lumumba kama Lumumba au aweke Nyerere? Maana ukisema aanze kutaja hayo majina kila account na jina lake watakupata kweli mzee wangu?
Okay, Majogoro, mimi naitwa Majogoro brother.
Majogoro.
Lumumba ni mbele. Yaani kuandika tu Majogoro mimi nakuja hata kama hujamaliza hiyo Lumumba.
Inakuja tu yenyewe pale.
Yeah, mimi ni Majogoro, tupo wawili, ni Baraka, ni brother yangu Baraka Majogoro Gamba yule mcheza mpira na mimi Majogoro. Majogoro tupo wawili. Kwa hiyo ukiandika Majogoro Lumumba, yaani kabla hujafika hata kwenye kwa Lumumba, account yangu utaiona.
Unadhani watu wana appreciate kile ambacho wanakifanya au wanakuwa wanatoa comment ambazo zinaonyesha kutokuridhishwa na kile ambacho wanakifanya?
Yeah, comment napokea nyingi brother. Siwezi kusema kwamba unamfurahisha kila mtu. Kila mtu ana maono yake na kila mtu ana akili yake, kila mtu anatafasiri venye anajua yeye, kwa sababu binadamu tunatofautiana. Tumeumbwa kwa kutofautiana kwa ukubwa sana. Yeah, kwa mawazo ni tofauti. Mimi yote nayapokea. Najua kwa sababu pia nishawahi kuwa star hata kijijini kwetu, mimi nilikuwa star ku dance. Kwa hiyo zogo za kupigiwa zogo kwamba hujui unajua hivi sifa haziwezi kunilevi hata siku moja, au haziwezi kunitoa kwenye reli, kwa sababu nimekuwa nazo mimi toka mtoto, mimi ni star. Kwa hiyo hata sasa hivi mimi siwezi kushangaa upepo kama huu au vitu kama hivyo vinavyokuja mbele yangu. Ni vitu ambavyo nilikuwa navitegemea toka nipo mdogo kwamba mimi lazima ipo siku nitakuwa mtu mkubwa. Yeah, of course.
Mzee wangu, kwa kumalizia na swali la mwisho kwako, tusimchoshe mtazamaji. Swali la mwisho kutoka kwangu kuja kwako. Ni kitu gani ambacho ukiwa star mkubwa maisha yako yote hutakuja kukifanya kabisa? Swali gumu.
Hapana.
Yani tunaona kama Diamond sasa hivi alivyo, kuna vitu hawezi akafanya, ni siri yake pamoja na management yake. Kwako wewe ni kitu gani ambacho hata uwe star vipi ukawa unajulikana dunia nzima hauwezi ukakifanya?
Ku pretend life.
Pretend life.
Yeah.
Yani kama una hela tutajua una hela.
Basi.
Kama hauna hela ni hauna hela.
Sina.
Mtazamaji, mimi naona tumalize kwa kusema hivyo. Amesema yeye akiwa star hawezi kupretend maisha. Awe ana hela utajua, awe hana hela utajua. Sasa mimi sijui atakuwa anatuonyesha bank statement ya account yake inasemaje, kama inasoma na mamilioni au ana sifuri, mimi sijui. Lakini mimi niseme mzee wangu bwana, asante, tunashukuru pia kama timu nzima ya Junior Media. Shout out sana kwa kameramani wangu ambaye huko nyuma ya kamera umesababisha tukio hili limemfikia mtazamaji kwa uzuri kabisa. Pia niseme asante kwa ndugu yangu Magesa, au unaweza kumuita Lumumba wa kunyunyizia au Lumumba wa mchongo. Niseme asante bwana mzee wangu.
Asante sana brother.
Shukrani sana.
Shukrani.
Tutakutana tena. Mimi naamini tutakutana kokote pale.
Amina brother. Ah, shukrani sana.
Yaani hata uende Marekani kwenye World Cup mimi nitakuja mzee wangu.
Au sio? Mimi brother, mimi nipo, mimi nawakaribisha popote nitakapokwenda. Mimi na kwa sababu nyinyi ndio mnao support, nyinyi ndio mnaofanya tunaonekana ma content creator, ma creators wengi tunatolewa na online media. So nawakaribisha kwenye show zangu zote kwa sababu nitazulia mechi zote za ligi kuu Zote.
Au sio? Zote. Bwana mimi nitakuwepo.
Asante sana.
Mungu atupe kibali na uzima pia.
Karibu sana.
Bwana poa. Bwana mtazamaji, nilikuwa na Lumumba wa kunyunyizia ama Lumumba wa mchongo kutokea hapa maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam. Niliyeko mbele yako ya kamera naitwa Junior. Nimehakikisha umepata mahojiano kamili toka mwanzo mpaka mwisho wa kile ambacho kilikuwa kimeweza kutokea ama kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yule jamaa anayenyoosha mkono hivi, wengi wanamfahamu kama Lumumba kwenye michuano ya AFCON iliyochezeka kule nchini Morocco. Kutokea hapa Mikocheni sina la ziada, nikukumbushe tusisahau kusubscribe, share, like pamoja na comment. Shout out sana kwa kameramani wangu ambaye umesababisha tukio hili limemfikia mtazamaji kwa uzuri kabisa. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage na nikushukuru sana, nikutakia siku njema. Bye bye.